Ramadhan Chalamanda ndiyo golikipa bora wa Kitanzania kwa sasa. Nataka niwahakikishie hilo, na mbele yenu ningemuomba asaini mkataba mpya wa kuendelea kuwatumikia wana Nkurukumbi. Najua kuna kelele nyingi zimeshaanza, simu zimeita sana. Nilikuwa kimya dirisha dogo, naomba radhi jamani. Simu mlinipigia mkimuulizia kijana, lakini nisingeweza hata kupokea simu kuhusiana na Chalamanda. Ni mtu ambaye ni kapteni wetu, ni kiongozi uwanjani na nje ya uwanja, na pamoja na yote ni kwamba ni golikipa. Mara ya kwanza kabisa nilimwambia Chalamanda wakati najiunga na Kagera Sugar, nilitaka kwanza nipate golikipa msaidizi kutoka nje. Kwa hiyo nilikuwa nimeshachukua golikipa bora kutoka ligi ya Uganda. Bahati mbaya naye aliondoka akaenda Ethiopia. Lakini nilisema kwamba nitamletea mpinzani wa kupambana naye. Mechi mbili tu za Uganda ambapo tulienda kwenye pre-season, mechi mbili tu zilifanya mimi nigairi kufikiria kumleta mgeni. Nilisema huyu siwezi kumletea mtu ambaye atamletea shida, kwa sababu he is the best goalkeeper in Tanzania. Mimi nimefanya kazi katika vilabu vitano mpaka sasa hivi vya ligi kuu Tanzania. Sijawahi kukutana na golikipa bora Tanzania kama Chalamanda. Na ninaamini muda mfupi ujao anaweza akawa golikipa wa kwanza Tanzania kwa kipindi hiki kifupi ambaye atakwenda kucheza ligi mbalimbali nje ya nchi. Ramadhan Chalamanda, fahamuni hili jina, na nimefarijika sana kwamba ameitwa timu ya taifa kwa sababu alikuwa na nidhamu ya hali ya juu, performance ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo haya ninayoyaona ni kutokana na juhudi zake, nidhamu ya hali ya juu na kujituma. Huyu bwana anafanya kazi kweli kweli kuliko ambavyo nyewe mnaweza mkaona. Anafanya kazi kweli kweli. Ndio maana nasema kwamba ninafarijika sana kufanya kazi na Chalamanda sana. Hata lolote likitokea kwenye mpira, mechi yoyote, mimi nawaambieni ukweli, tukifungwa mechi yoyote, nyinyi angalieni, lakini mchezaji bora wa hiyo mechi anakuwaga Chalamanda. So kila siku nimekuwa nikijivunia kwa kufanya kazi na huyu kijana, na imani yangu kubwa ni kwamba ataongeza kandarasi pale, niendelee kuwa naye, tuendelee kufanya kazi inshallah, na ninajua kabisa msimu ujao tutakuwa mbali, lakini huyu ni kiongozi wangu ambaye ninamwamini kwa 100% na ninamtakia heri katika mchezo wa kesho, aendelee kuonesha uwezo wake.
Manager.
Kwa kifupi tu, yani Chalamanda tuko naye, tunatamba naye, huyu mtoto wa Kagera.
Banduki.
Moja ya magolikipa bora kabisa. Msimu wakati unaanza nilimwambia, umecheza miaka mingi Kagera, this is your time. Na kweli Chalamanda tunamuona. Sasa nyuma yake tupo watu kama sisi ambao tunampush. Na anavyofanya mazoezini na uwanjani bado. Mimi nakwambia.
Ni kitu gani ambacho special anacho Chalamanda ambacho kimewafanya nyie mumwamini kiasi hicho?
Chalamanda, jambo la kwanza mtulivu. La pili msikivu. La tatu anajituma. Hayo tu ndo siri ya namna na siri ya performance yake hii.
Siri yake.
Lakini kubwa kabisa ni kwamba Chalamanda anapenda anachofanya. Mimi nawaambia kwenye hii football watu wengi hatujasoma. Mimi nimesoma na CEO wangu, lakini wachezaji wengi hatujasoma. Sisi hii ndio kazi yetu. Tusipouheshimu huu mpira, tutaishia kucheza vilabu vya kawaida tu. Na ndio maana leo Kagera Sugar 97% ya wachezaji wa Kagera Sugar ni wazawa. Hawa kina Chalamanda. Chalamanda huyu ametoka daraja la pili, hajacheza daraja la kwanza ligi kuu. Msimu wa 7 Kagera Sugar sasa hivi. Lakini angekuwa timu nyingine huyu tushamdamu. Sisi tuko naye. Kwa hiyo moja ya performance bora kabisa ni mwaka wake huu, na tunaamini vitu vitakuwa bora zaidi. Kwa hiyo Kagera Sugar na Chalamanda ni mtu na kidole. Asanteni. Kila la heri Chala.
Chalamanda ni kiongozi, wanasema mpe mtu haki yake kabla hajaondoka duniani, na ninaomba hii irekodiwe vizuri. Chalamanda ni kiongozi. Kiongozi ni mtu ambaye ana uzalendo na timu, anauheshimu mpira, anajua kabisa kwamba mpira unalisha familia yake, ni sehemu ambayo ni kama sehemu yake ya ibada. Kwa hiyo anajitoa kwa 100% na amekuwa ni mfano wa kuigwa kwa makipa ambao yuko nao kwenye timu, lakini pia Ni mfano wa kuigwa kwa makipa ambao ni under 20. Unajua sisi tuna under 20 ambao ni bora zaidi. Kwa hiyo huyu ndo kipa pekee ambaye nimeona anaiva kweli kweli na kipa wake namba 2. Hivi mnajua makipa wa hivi kwenye timu ni wagomvi, wanagombana, saa nyingine hawaongei. Huyu ndo kipa pekee mimi ninavyokuambia ana uwezo kujua kwamba golikipa wake namba 2 ni mshikaji wake vibaya mno. Nendeni mkaulize magolikipa wa under 20 wote wanamjua Chalamanda kama brother. Sijawahi kukutana na mtu ambaye hana hofu na goli. Yaani hana hofu kwamba huyu atanichukulia nafasi. Huyu ndo mtu wa kwanza mimi kumuona ya kwamba anamsaidia golikipa mwenzake afanye vizuri ili yeye awe na amani. Kwa ndo mtu ambaye ni golikipa ambaye amenishangaza kweli kweli. Mimi nimekaa kama nilivyokuambia kwenye timu zaidi ya 4-5. Najua ugomvi wa golikipa namba 1 na golikipa namba 2. Najua mpaka magolikipa wa under 20 kule. Lakini mimi nikipandisha golikipa wa under 20 kwenda juu, huyu ndo mtu wa kwanza anasema huyu kijana mwacheni. Hajui hiki, lakini mimi mwenyewe nilianza nilikuwa sijui. Hivi ni vitu vya kawaida, atajua. Kwa hiyo ni mtu ambaye nadhani ndo maana pia milango yake inazidi kufunguka na ninaamini ni Tanzania wani kwa sasa. Naamini mimi nawaambieni ukweli.
Kama mmemtoa pale Tanzania, mmemtoa Aishi Manula, mmemweka Chalamanda.
Tuna heshima kubwa sana na Aishi sana, lakini kwa kuwa alipata injury na achezi, nadhani sasa hivi ana ambaye golikipa wa Kitanzania nambari 1, kwa nia njema kabisa na kwa heshima ya magolikipa ambao nimeshafanya nao kazi, wako ligi kuu ambao ni wengi na wengine ni marafiki zangu, na huaga nawaambia kwamba nimefanya kazi na nyinyi, lakini Chalamanda sijaona. Na wanakiri, wananiambia ni kweli.
Kuna ushindani wowote uliopo kati ya Chalamanda na Aishi Manula?
Hapana, hapana. Chala ni mtu ambaye anaheshimu sana watu. Nataka tu nikwambie, anawaheshimu sana watu, anawapenda magolikipa wote wa ligi kuu. Wewe angalia hata akicheza, akimaliza, heshima yake kwa magolikipa na anawaongelea vizuri. Ndio maana nimekwambia huyu ni mtu ambaye ananistaajabisha sana kwa sababu magolikipa waga wapendani. Wewe nenda kachunguze golikipa namba 1 na namba 2 utakuta hawaongei. Wewe nenda sehemu yoyote kachunguze. Kachunguze, lakini huyu muulize best yake ni nani? Ni golikipa namba 2.
Kabla hamjaondoka Chalamanda, neno moja kwa viongozi wako.
Mimi nashukuru kwa kuniamini. Nashukuru kwa kunisapoti. Naamini kuna shida ndogo ndogo. Unajua siku zote sio nitakuwa mkamilifu, lakini kuna mambo mengi wananivumilia na walishanivumilia huko nyuma. Kwa yote kwa yote, kwa umoja wao nasema asante, tuendelee kupambana, bado tuna safari ndefu ya kufanya. Amen.
Asante.